Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Nyoka. Huwezi kuchukua mke wako uliofunga naye ndoa ukamweka hadi kwa timu ya Yanga ilivyo kubwa. Tulitoka hapa mimi na Ally Kamwe na washabiki wa Yanga. Tumeenda kumchukua mke wa Mwijaku, mpaka leo yuko kwa Ally Kamwe anatumika. Natoeni taarifa, mke wa Mwijaku yuko kwa Ally Kamwe anatumika. Tumepeana siku 350, sasa na siku ngapi? Kwa kifupi, mke wa Ally Kamwe akimaliza Ally Kamwe naanza naenda na mimi, ila mimi natia mpaka mimba. Kweli Ally Kamwe kula moto pale, acha ujinga wake. Hii ndo Yanga.
Hii tafsiri yake ni nini?
Mi bondia. Bondia wa kuchekesha wana Yanga watakaofurahi kwenye media. Ni papai inaonekana. Na hiki ni kidali cha kuku watu wanatafuna, mimi naweka kwenye shingo. Ni utani wa jadi kwamba hili ndo kombe la Koro, timu mbovu eneo kamata namba 3. Hii ndo furaha yetu wana Yanga kuona Koro anashuka. Yaani mimi nishakula, nimeshiba, niko vizuri.
Umekula lakini.
Nimekuja kuishangilia da Yanga Africa. Hiki ndo kidali cha kuku, ndo kombe la Simba. Timu mbovu. Timu ambayo haitaki kusajili, ambayo imeharibu watu akili. Viongozi wa Simba wote wanashindwa kusajili kikosi chao. Simba mpaka haijachukua ubingwa ndani humu. Maizumu mpaka afikishe miaka 80.
Kwa nini?
Simba mbovu, na naweka hadi na nimesemaje? Azam akichukua ngao ya hisani, naomba wanipige mawe mpaka nife. Na hata nipiga mawe Mungu amweke peponi. Amsamee dhambi zake.
Azam
Narudia tena Baba Rabiat, William wa Simba, dada Selina Kilimani mnarwa Voda. Kama leo Azam atachukua ngao ya hisani, washabiki wa Simba na Azam washirikiane, wanipige mawe mpaka nife, wahakikisha nimekufa, wachukue mwili wangu waupelekee mbwa Mwijaku anitafune, na yoyote atofanya vile, na yoyote atofanya vile Mungu amjalie.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela unaendelea. Mimi namwambia ukweli, huyu kwanza,
ameshatoa ahadi kwamba leo Azam akichukua ngao ya jamii mumchangie yenyewe pamoja na mashabiki wa Azam, mumpige mawe paka afe.
Unajua huyu hakuna ahadi ambayo ameshawahi kuitimiza hata siku hii. Niambie ahadi gani kashawahi kuitimiza? Sasa mimi nakwambia ukweli, sisi hatukupigi, sisi tutakukata tu mikono hii, yani ulivyovaa hivi tutakukata tu mikono basi. Sisi hatukuui, uendelee kuwepo.
Kaka,
Hizo ahadi zako unaoweka kila siku ambao utimizi, msimu utatimiza.
namuuliza swali, muulize swali. Ukiwa na baba bora, so utasema baba, naongea hivi kwa kujiamini, nataka nimuulize swali. Tanzania ni timu gani bingwa iliyochukua ligi ya ndani mara tatu vikombe vyote? Ndio maana najiamini. Mwambie anitajie ni timu gani?
Tanzania
Timu ambayo imechukua ubingwa mara tatu ni timu gani?
ni Yanga.
Kwa nini sijiamini kuweka hadi? Ningelikuwa huko nafasi ya tatu.
Simba ashachukua mara 4.
Achana na ya nyuma huko.
Ustaachana vipi? Lazima tuongelee. Mimi mara 4 mfululizo, we mara ngapi?
Kaka, kipindi subiri.
Hakuna cha kaka, nitakujibu swali kwanza.
Na
Mimi mara 4 mfululizo, we mara ngapi?
mimi ni mara tatu, huu ni wanne.
Sasa kumbe usiongee mpaka uchukue kwanza iwe mara 4, uwe sare na mimi niliochukua 4 na wewe uchukue 4, tuwe sare.
Narudia tena.
Baada ya hapo sasa tuangalie atakayechukua mara 5 mfululizo au mara 6 mfululizo. Hii kwanza ulipe, ya kwangu uilipe kwanza, alafu ndio tuanze msimu mwingine. Umeona bwana, mambo ya kuweka ahadi ambayo utimizi, leo utatimiza. Na leo Azam Faisali amesema atakukanda pale alivyomkanda Diarra, ataenda kuanzia pale pale.
Kama Feitoto. Wana Yanga wote mnaona kwa vyombo vya habari. Kama Feitoto atanifunga Yanga, beki bora Baka, Nondo Mwamnyeto, Diarra. Kama Feitoto atapiga hata yani akinifunga, naomba kila mwana Yanga Feitoto tumpe milioni moja moja. Tuchange hela tumpe milioni moja moja zifike milioni.
Ili asikufunge.
Akinifunga.
Ili kwenye ligi kuu asikufunge.
Na sio leo, siku yoyote. Kokote pale akinifunga tumpe milioni moja moja.
Na ile ahadi yako vipi? Iko pale pale?
Narudia tena.
Ahadi, weka ahadi.
Azam ngoja. Kama narudia tena. Kama Azam atachukua ngao ya hisani, naomba washabiki wa Simba makoro na washabiki wa Azam popote mtaponiona msiniogope.
Basi.
Mnunue sumu ya panya, muikoroge, muninyweshe. Mwenyezi Mungu, naomba washabiki wa Simba na Azam akitekeleza ahadi wote wape maisha mazuri, ondolee nuksi na wape maisha. Wasipofanya hivyo watie motoni. Na nilikuwa naiomba serikali hili swala silingilie.
Sasa mwandishi
Kama leo sinyanyui kombe
Mara nyingi swago unaomba msamaha.
hii hadi wasinisamehe.
anaombaga msamaha. Mwandishi, mimi nasema hivi, huyu Bwana anatoaga ahadi, baadaye anaomba msamaha, anaambiaga mpaka ulinzi wa nani kama jeshi la polisi kwamba tusiingilie, wasiingilie. Sawa. Sasa hii jeshi la polisi kweli wasiingilie hili swala aliyoweka ahadi. Ila mimi namwambia sio ahadi usiweke kwetu sisi kama wana Simba. Wawekee ahadi wana Azamu, mashabiki wa Azamu ndio atakaye kuwawekea ahadi. Mimi siko na wewe, mimi niko na Coast leo. Sawa bwana? Siko na wewe.
So unacheza na Coast?
Ndio.
Simba timu mbovu.
Sawa.
Yenye vitoto vidogo vimezaliwa njiti vile.
Sawa.
Niweke hadi.
Sawa.
Nani njiti pale?
Nani njiti?
Mechi ya Simba na Azam siweki hadi. Mechi ya Simba na Coast, hiyo siweki hadi.
Kwa nini?
Kidogo Simba anakimbia kimbia. Hiyo siweki hadi.
Azam na Yanga.
Hiyo nimeweka hadi itekelezwe. Hiyo na itekelezwe.
Tukununulie sumu tukuue.
Ya Azam. Ile ya Coast, wana Simba ya Coast sijawekea hadi.
Kwanza leta hela ya sumu.
Watanunua wao. Ile ya Coast siweki hadi. Wana Yanga. Wana Simba ya Coast sijaweka hadi. Ila ya Yanga mninyweshe sumu ya panya.
Bwana, shukrani.
Ya na mimi nashukuru.